Edo anakataa kuhusiana na ule ushauri wangu kuhusiana na timu ya taifa. Ule sasa ndo ushauri bora na nitauboresha hapa. Ukiwa bungeni unapewa dakika 10 tu za kuongea. Kwa hiyo huwezi kuboresha kwa ubora zaidi. Mimi nataka nikuboreshee.
Naam.
Wengi wachambuzi walopinga wanasema muda wa huo ushauri na mashindano ni muda mfupi sana. Kwanza kwa namna moja au nyingine unaweza kukubaliana kwamba tumebakiza mwaka mmoja. Lakini niambie ni timu gani ya taifa ya hii ya Tanzania ambayo ishawahi kukaa na mwalimu mwaka mzima? Huwa mwalimu anaita timu ya taifa ikiwa bado muda gani? Wiki 3 au mwezi? Ndio tunasikia timu ya taifa imetangazwa inaingia kambini. Sijui kama unanielewa.
Naomba nikueleweshe kitu kimoja.
Lakini
Ngoja ngoja amalize.
Na nataka nimueleweshe Baba Levo.
Ili amalize tupate kumuelewesha.
Hiyo ya siku 3.
yes, yes, mtanielewesha vizuri.
Maana hili sio jambo lake, ataeleweshwa.
Ushauri wangu ulikuwa ni kwamba kutokana na timu ya taifa tulionayo, uwezo wake tunaujua, wachezaji tulionao wa timu ya taifa ni wachezaji ambao ikipigwa ndefu moja akaenda nayo sawa, ikafika kule watu yeye wakakomboa, ikarudi. Wakati anarudi ikipigwa nyingine ikimkuta, badala ya kwenda mbele anageuka anapiga back pass ili apumzike, yuko hoi. Sijui kama unanielewa vizuri. Tunataka wachezaji ambao watakuwa na mapafu ambayo yana uwezo wa kwenda tatu. Yaani ikipigwa imekosa karudi, imepigwa tena kakamata, kapiga ndefu anakimbia nayo. Imeokolewa, anarudi, imepigwa nyingine, ambao hao lazima mwili uwe uko, fiziki iwe iko vizuri. Sasa nyie wachambuzi wengi mmenichukulia kama mimi nataka tuanzishe academy sasa hivi. Sio kweli. Mimi nataka tukachukue wachezaji ambao wanacheza mpira kwenye miji yetu. Ukienda Kigoma, pale Kigoma mjini, utasikia kuna mtu anakuambia hii ndo sita ya mkoa. Sijui kama unanielewa. Hii ndo forward ya mkoa. Kwa ni watu wanacheza. Umenielewa vizuri? Sio kwamba ni watu wako nyumbani ndo tunaanza kuwatengeneza watoto hivi. Kuna mtu mwingine analeta hoja kwamba ukichukua watu wa vijijini akifika kimuona Mo Salah anaanza kumshangaa tunafungwa. Si ni hoja dhaifu kiuhalisia, kwa sababu majimbo hayako vijijini tu. Kuna jimbo hata kwa Manara, Ilala. Nikizungumzia majimbo nazungumzia nchi nzima. Sijui kama unanielewa. Sasa tukiwapata hao watu vijana kwenye kila jimbo, naamini ndani yao hatuwezi kukosa hata wachezaji 12 katika wachezaji 800. Wakikaa na kocha mwaka mzima, tuna mwaka, mnataka timu ya taifa ikae muda gani? Kocha akae nao vijana mwaka mzima. Sawa? Tunaweza tukasema kuanzia mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 9 ni muda ambao alikuwa na wa screen kapata hao vijana. Kuanzia mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 2 mwakani vijana wamepelekwa kwenda kucheza friendly mechi za kimataifa ili wazoee kama ni wazungu au ni nini, kwa miezi 3 mfululizo. And then baada ya hapo timu inakuja kukutana na wachezaji wa Kongo. Hatuwezi kutoa Wakongo yote. Tuchukue Wakongo wachache lakini tuchanganye vijana. Imeonekana kama hilo wazo tena wanaonipiga zaidi ni mawakala. Unajua kuna mawakala ambao wale wachezaji wakienda kucheza wao wanapata riski, lakini kuna watu ambao ni marafiki wao wachezaji ambao wanacheza sasa hivi timu ya taifa. Kwa hiyo lazima mtu aje comment, lakini mawazo yangu sio mkuki. Ni mawazo ambayo nimeyatoa, lakini
Sasa Baba Levo iko
Kwanza
haya sasa naomba muiue hiyo hoja yangu sasa.
hivi, iko Baba Levo iko hivi. Levo unajua mawazo hayo yalitolewa hata na Mheshimiwa Rais Magufuli kwamba watu wapelekwe jeshini, kwamba timu haishindi, peleka watu jeshini baada ya mwaka.
Twende kwenye wazo langu.
Ndio nakwambia sasa mawazo ya aina yako yanafanana na hivyo.
Haya twende.
Level ya national team unaenda kukutana kwenye AFCON, karibu nchi zote zinakuja na wachezaji professional players waliotengenezwa sio kwa mwaka.
Si tunao?
Asubiri basi, si umesema tumekusikiliza.
Sasa tuna nitakuingilia ingilia kwa sababu
Yaani mimi nakupa elimu kwa sababu ni jambo la kimpira linaonekana yani sio jambo lako.
Haya twende. Haya twende.
Hawa wanakuja kukutana sio tu na kina Mo Salah, kila nchi katika nchi 24 zitakazokuwepo zitakuja na professional players. Yaani professional wanaocheza nje ni wengi kuliko wanaocheza local league za Afrika.
Professional wetu wanashinda. Sisi tunao professional, mbona tunapigwa kama ngoma?
Nisikilize. Wameingia mpaka 16. Hatujapata quality hiyo, tunao wachache kina Samatta. Lakini nikuhakikishie kwa mfumo unaofanya wewe si ukatai, lakini sio kwa ajili ya AFCON ijayo. Wengi walikupinga. Kwanza mfumo huo ushawahi kutumika Tanzania wakati wa jamaa.
Hapana, wa majimbo haijawahi kutumika.
Subiri basi. Subiri, kulikuwa na timu ya taifa inaitwa TAIFA Stars Maboresho.
Kinachofanyika, hizi timu ya taifa inaweza ikawepo timu ya taifa hiyo unayosema wewe, wakaingizwa katika timu za taifa za vijana under 20, under 17 for the future. Lazima kama unavyosema katika wachezaji 800 wakitafutwa kisawasawa, lazima watapatikana 10, 15 wanaweza kaingizwa, lakini sio kwa ajili ya 10, 15 kucheza AFCON ijayo. Nisikilize nikwambie, wanaweza wakatumika.
AFCON ijayo tunapeleka watu gani? Ndio swali. Yaani mimi wakati mnanikatalia.
Tuna wachezaji wanacheza ligi kuu ya Tanzania, tuna wachezaji wanacheza ligi za nje wengi tu. Yaani hiyo ni kocha ni kupik kati ya hawa.
Ndugu yangu, imekuwa sasa ni tabia mtu anacheza Sweden ligi ya sifuri kwa sababu tu yuko Sweden.
Baba Levo. Baba Levo.
Lete huyo, lete, haiwezekani.
Baba Levo, hii ni redio ya umma na inapenda kuutaarifu umma kwamba Yanga wamemfukuza kocha. Haya, tuendelee.
Hiyo nayo.
Nadhani mtarejea baadaye ile ili tuendelee Yanga,
Tuendelee.
Tuendelee.
lazima Pedro atupishe. Nilitukanwa na hao hao baadhi ya watu wa Yanga. Nashukuru leo limetokea, alhamdulillah.
Kwa hiyo sasa Haji, mawazo yangu ilivyokuwa ni tofauti na huo mfumo ambao unautaka ule wa kutengeza kuanzia under 17 kupanda. Mimi nilikuwa nataka tukachukue watu ambao wana hasira. Unajua ukichukua watu kwenye mikoa wale mabingwa kabisa, mimi nawashangaa nyinyi mnakataa kwamba mikoani hamna wachezaji mabingwa, na kati sisi tu kwenye majimbo yetu.
Hatujakataa, hawafai kucheza AFCON ijayo.
AFCON ni mpira gani? Ni mpira wa zege? Ni mpira wa nini?
Hivi Baba Levo nikuulize, mchezaji wa maana yuko kwenye jimbo lako na hata Mashujaa hayupo.
Wewe unaweza kaamini huyo mchezaji wa maana?
Unajua ni kwa sababu gani?
Yaani kuna star mkubwa Kaliua hajawahi kucheza Rhino wala haiwezekani bwana.
Unajua ni kwa sababu gani? Unajua ni kwa sababu gani? Naweza nikwambie kitu kimoja. Edo, hayo mawazo mlionayo ndio wachambuzi wengi mko nayo. Hoja niliyoileta hamtaki kutuambia sasa kwamba hii hoja haifai kwa sababu hawa wachezaji wakifika mle ndani wataanza kushangaa wachezaji, hawatakimbia, wakiona goli watapiga nje. Yaani shida ni nini?
Baba Levo katika hili
Okay.
Unajua, ngoja tuliweke vizuri.
kumuelewesha ni ngumu kuliko
Unajua kinachofanya pande mbili zivutane, zinavutana kwenye maoni. Maoni huu ni mtazamo ambao mwingine anaweza akatazama A na mwingine akatazama B. Kuna uwezekano kila mtu kwa anachotazama yuko sawa sawa. Kinaweza kafanya kazi lini ni swala la jambo lenyewe kuweza kuamua. Kwa hiyo kuna uwezekano kwenye mtazamo, huu ni mtazamo. Kumbuka hii sio facts, hizi sio data ambazo
Yes.
Yeah.
zimewekwa.
Yeah.
Ni maoni. Yaani kwa hiyo kuwa na maoni tofauti kwenye jambo moja, yani mpira mmoja kuona kwenye rangi mbili,
Isiyo tatizo.
Unajua Oscar, hapa sidhani kama kuna
hakuna shida yoyote.
Yaani wananipiga panga kana kwamba simesikia mambo yao.
Edo wala mimi hatujakataa maoni.
Ah, mmekataa. Mmesema Baba Levo hujui mipira.
Tulichokataa
Mimi mpira na ubeti na ujua.
sisi hao wachezaji kutumika AFCON ijayo. Unajua hatujakataa maoni. Na mimi nikaboresha,
Unatumia wa wapi?
Ndio ninachosema ni vile vile.
nikasema kama kwa ajili ya timu za taifa zijazo. Lakini Oscar, wewe unajua mpira. Tusiongee vitu ambavyo kusema kweli haviwezekani. Hakuna shirikisho lolote la mpira, hakuna kocha
Na
Si ndo sisi?
yoyote wa mpira atakayekubali formula hiyo AFCON ijayo. Wewe unafahamu national team.
Si ndo sisi?
Umekutana na Ghana, wamemleta Abedi Pele pale.
Alafu wewe huku unamweka nani?
Kaka.
Baba Levo, fanya kitu kimoja.
Huku unamweka nani?
Angalau unamweka Samatta, unamleta Baka, anaweza kumzuia, unamleta mtu anatoka na Nchilimbi.
Ndugu yangu na mimi sasa naomba hii ibakie kwenye record.
We bwana we. Hey.
Hii ibakie kwenye record.
Turudi kwenye siasa.
Bora turudi kwenye siasa.
Subiri. Ibakie kwenye record. Tukipeleka timu ya taifa ya hawa wazee, timu yetu ya taifa ya Tanzania itakuwa katika timu 7 za mwanzo kutolewa kwenye haya mashindano. Na hii hatuzungumzii uzalendo, hatuzungumzii uzalendo kwa sababu mpira hauhitaji maombi ili watu washinde.
Mungu atuepushie mbali.
Kwa sababu kama ni wachungaji unaweza kujaza wachungaji na mkala 8. Sio kama mpira ni nguvu, akili na kipaji.